Watu watano wamefariki dunia baada ya kujeruhiwa na radi katika kijiji cha Kibuye, kata ya Kumsenga, wilayani Kibondo, mkoani Kigoma. Tukio hilo limetokea Januari 4 mwaka huu 2022 majira ya saa 12 jioni baada ya mvua kubwa kunyesha ambayo iliambatana na radi na kusababisha vifo kwa watoto hao wanne wenye umri kati ya miaka 5 hadi 9 pamoja na mwanamke mwenye umri wa miaka 50. Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma ACP James Manyama amethibitisha kutokea kwa tukio hilo ambapo amesema watoto wanne walifariki dunia wakiwa chini ya mti wa mwembe ambapo walikuwa wamejikinga na mvua, huku mwanamke huyo alifariki dunia akiwa anaendelea na shughuli za kilimo shambani kwake.
Mnamo tarehe 4 mwezi wa kwanza 2022 majira saa 12 za jioni huko katika kijiji cha Kabuye, kata ya Kumsenga, tarafa ya Mabamba, wilaya ya Kibondo, watoto wanne wa familia tofauti waliokuwa wakicheza pamoja walifariki dunia baada ya kupigwa na radi kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika mkoa wetu wa Kigoma. Marehemu hao wa kwanza ni Baseka Jafet, huyu ni Mua, ana miaka 10, ni mwanafunzi wa darasa la 5 katika shule ya msingi Kumsenga Kabuye, na wa pili ni Goma Jeremia Muha, miaka 5. Wa tatu ni Rock Ramadhani, miaka 5, na wa nne ni Alam Paskali, miaka 9. Wote ni wakazi wa kijiji cha Kabuye. Lakini pia kuna mtu mzima aitwaye Anatolia binti Muhoza, miaka 50, ambaye ni mkulima wa kijiji cha Kabuye. Watoto wote wanne walikuwa wakicheza wakati mvua ikiendelea kunyesha chini ya mti wa mwembe na kisha kupigwa na radi na kufariki papo hapo. Aidha, katika tukio hilo pia radi hiyo hiyo iliweza kumuua mtu mmoja aitwaye Anatolia Muhoza, miaka 50, ambapo yeye alipigwa akiwa shambani kwake akiendelea na shughuli za kilimo. Miili ya marehemu wote imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Kibondo. Jeshi la polisi tunatoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma, hasa katika kipindi hiki cha mvua zinazoendelea kunyesha, kwamba wananchi wachukue tahadhari ya kutojikinga chini ya miti, bali wajikinge ndani ya makazi yao au ndani ya nyumba zao wanaishi. Lakini pia bado tunaelekeza kwamba watoto wawe chini ya uangalizi wa wazazi wao, ambapo hawatapata fursa ya kucheza kwenye mvua wakati inanyesha, hali inayoweza kupelekea maafa kama haya.
Kutokea Kigoma anaripoti ripota wa Ayo TV Ali Dreams, mimi naitwa.